Kivuko cha Likoni kuhusiana na kuzuia virusi vya Corona.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho amefunga vilabu vya burudani. Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka Pwani.
Maelfu ya watu kila siku wanategemea huduma za feri katika kivuko cha Likoni, kwani takriban watu 300,000 huvuka kila siku. Ingawa serikali imeagiza utumizi wa jeli maalum za kusafisha mikono katika sekta ya uchukuzi, hapa feri hakuna tahadhari ambayo imechukuliwa.
Hapa tunaguzana, hapa watu wako congested. Alafu kule kwa waiting pale watu tunangojea feri hapa ndio tukavuke. Hapo watu wamejaa wanafinyana. Nakwambia hata mtu mmoja akiwa nayo, my friend, Likoni yote. Likoni yote nakwambia.
China kumbuke ni nchi ambayo imeendelea. Je, sisi ambao kisa kimoja hapo jana kintuendesha mbio nchi nzima. Je, ikisema afika hapa feri, mikakati bado haijawekwa. Tunataka serikali ije wazi na shirika la feri watuambie ni mikakati gani ambayo wameweka.
Serikali ni lazima iwe macho, hiyo ni mkakati, na hakikishe wanaweka watu wa hospitali kila kitu, sio wale madaktari wawe karibu.
Serikali ya kaunti ya Mombasa aidha inasema inaweka mikakati ya watu kunawa mikono, huku ikiwarai wasimamizi wa reli wachukue hatua za kulinda umma dhidi ya virusi hivyo. Aidha, serikali hiyo imeahidi kufuatilia yanayoendelea sokoni.
Hand washing provisions at both sides of the ferry, which will be enforced by the inspectorate and NYS and other security agencies to ensure that there are facilities for hand washing on both sides of the ferries.
Kutakuwa na hamasisho kwa umma hadi mitaani, huku marufuku ya mikusanyiko ya umma ikidumishwa.
We are announcing here today that all nightclubs in Mombasa must be closed for the next 30 days, starting today. No nightclubs shall operate. We are also announcing that bars and restaurants shall be allowed to operate until 11 p.m.
Serikali zingine za kaunti za Pwani pia zinaweka mikakati ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya Corona. Maafisa wa afya huko Kilifi wamewataka wenyeji kutosafiri ovyo ovyo au kuhudhuria mikutano, huku sherehe za kukesha zikipigwa marufuku. Kaunti ya Lamu pia imejiandaa kwa kuweka vifaa katika hospitali kadhaa.
So we hope wherever it has broken out, it can be contained where it is until it's dealt with decisively. But in case, God forbid, they come, we're ready to deal with it.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.